Eba ni ndani ya tunzo za Afrika na channel yako inaitwa Africa Magic. Subscribe na kucomment. Leo tunakuja kukuletea moja kwa moja vipengele viwili aidha vitatu ambavyo vinakwenda kuangaliwa katika siku ya leo. Wanakwenda kuangalia mwalimu bora na mchezaji bora. Mayele aliweza kuiwakilisha Yanga katika kombe la shirikisho na bingwa wa NBC Premier League. Leo hii naye yuko katika vipengele hivyo. Na moja kwa moja tukaenda katika walimu watatu, Aliou Cisse na Walidi mwalimu wa Maroke na Benchikha mwalimu wa Simba kwa sasa, walivyofanya vizuri katika miaka. Mmoja amefanya katika CAF, mashindano ya CAF, mwingine amefanya mashindano ya kombe la dunia, mwingine amefanya katika kombe la shirikisho. Yupi mwalimu wako bora ambao umekwenda kumwangalia? Tukiwa na Fiston Kalala Mayele, kafanya vizuri katika NBC Premier League, mfungaji bora, mchezaji bora, alijinyakulia tunzo 5, na leo hii kaenda kupambana na washambuliaji ambao wamefanya mazuri katika timu zao. Je, Mayele mwenye asili ya DRC atatoboa? Na ndio kitu kinakwenda kuangaliwa 100%. Mayele ni mchezaji wa kwanza kuwa na mvuto, na leo hii kama vile Aliou Cisse amekuwa ni manager wa kwanza kuwa na mvuto na mwenye heshima na mwenye asili ya Afrika. Na leo hii ndio moja kwa moja tunakwenda kuangalia vipengele hivi vinakwenda kutengeneza walimu wazuri, vinakwenda kutengeneza wachezaji wazuri. Mayele akiwa anaiwakilisha DRC na Pyramid, moja kwa moja akiwa anaiwakilisha moja kwa moja na Yanga Afrika, maana pale lazima Yanga ana percent fulani. Na hii ni channel yako ya Africa Magic inakwenda kukuletea mara nyingi mambo ya Kiafrika. Ebani, usijisahau Muafrika, subscribe na kucomment. Leo tulikuwa katika nyanza zile zile za wapi za Afrika. Mambo yamezidi kuwa moto. Kura yako inastahili nani mchezaji bora? Usisahau kucomment na kusubscribe ili uweze kufuatilia mambo mbalimbali.